Dakika kidogo kidogo mpaka Joho pia akuje hapa. Basi nitaanza na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, karibu mheshimiwa.
Asante. Asante. Asante sana DJ. Nataka nikisema Azimio munasema inawezekana. Azimio! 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 Sisi tumekuwa hapa juzi, na vile party leader wa Munyinyi amesema hatutaki tuwachoshe na mambo mengi, lakini ni kuwakumbusha tu hivi, tukiwa hapa tulisema sisi tulikuja kama Yohana Wabatizaji, tulikuwa tunatayarisha mapito ya Baba, na leo Baba mwenyewe amekuja. Mmemkaribisha? Mmemkaribisha? Hebu nione mikono mnaosema Baba karibu, Baba karibu. Ya pili niwakumbushe, Western tukiwa na kaunti zetu tano, magavana wetu wote watano wameunga serikali ya Azimio mkono na wameunga Raila Amolo Odinga kuwa rais wa tano. Tuko na senators 7. Out of the 7 senators, maseneta watano wameunga Azimio mkono, wameunga Raila Amolo Odinga kuwa rais wa tano. Tuna wabunge karibu 40 na kitu. Out of that, karibu bunge 30 wameunga mkono Azimio, wameunga mkono Raila Amolo Odinga. Leo tuko Bungoma hapa kuuliza watu wa Bungoma, munaunga Raila Amolo Odinga mkono awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Hebu nione mikono, hebu nione mikono. Swala la pili nawauliza, munaunga kikundi cha Azimio mkono waunde serikali? Niwaibie siri ama mtaambia mtu? Okay, wacha niwaambie siri. Munajua ndege anaitwa Kwesule. Kama umepoteza network unauliza Kwesule, si ndio? Na mimi leo nataka niwaibie siri. Tangu miaka 20 iliyopita from 202, ukitaka ujue serikali iko wapi, angalia pale Kwesule yuko. Sawa sawa? Lakini ukitaka ujue upinzani uko wapi, angalia pale Musalia ataenda. Haki ya Mungu, mara nne Musalia amesalia nje ya serikali. 202 huyu Raila, Wamalwa, Ngilu, Kibaki, tuliunda serikali ya NAK, tukaonyesha Musalia serikali ya NAK ndio hii. Vile tumeona serikali ya Azimio. Dakika ya mwisho Musalia akaruka nje, akarudi KANU, Musalia akasalia nje ya serikali. Leo watu wa Bungoma na wauliza, munataka muwe ndani ama nje ya serikali? Munataka muingie na Kwesule kwa serikali ya Azimio ama munataka msalie na Musalia nje ya serikali? Ama msalie na Weta nje ya serikali? Wangapi wanasema ndani ya serikali? La mwisho, sababu wageni ni wengi. Leo tumetoka Kimilili. Huko ndio shujaa wetu, nabii wetu Elijah Masinde Wanameme tulimlaza. Na labda kuna vijana here who are younger than me. Nataka leo niwaeleze hivi. Hakuna jambo limetendeka bila manabii wetu kuona na kutabiri jambo hilo. Hata reli kuja na maina na lukade nende angosi befwe babola bali kuna siku joka la chuma litatoka kule Coast litafika hapa kwetu. Walisema hawakusema? Mala ulundi babola bali nyanga ndala siku moja uongozi wa Kenya utakuja kwa nyumba ya Mulembe. Walisema hawakusema? Na walisema uongozi utatokea wapi? Uongozi utatokea wapi? Uongozi utatokea wapi? Muonyeshe vizuri. Na wahunya ndio mwene zaliano. Na samumwoke siausa. Okay, Elijah Masinde alisema uongozi utatokea wapi?
Utatokea wapi? Muko tayari Raila Odinga atoe uongozi mlimani atuletee? Aburere khunyanja 2022 mala khutse khububukule khubulotye khutabuze lukendo lwa mulilo khutabuze lwa Wamalwa. Ese omuchuma ndi tayari, enye muli tayari? Ano basawa mulio na muli mwasimio muli sawa. Ano bachuma mulio mulumanga bichuma. Ano bakolongola mulio mukolongole chikura chose mwile mwazimio enyuma wa Raila Amolo Odinga. Mrio mnawela abalinde.
Asante. Sasa Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Mheshimiwa Dr. Mwaulile ndo mkama khokewe juzi. Mwaulile akhabula luno ta akhabula siku ikindi.
Asante wa munyinyi. Vandu abo